Ndio atakayekuwa mfano kwenu nyinyi nyote. Na kwa yule atakayethubutu kupingana na kauli zangu, hichi ndio kitakachokuja kumkuta. Nisikilizeni kwa makini. Sheria nilizoziweka kwenye hichi kijiji hakuna mtu akweza kukipinga. Ni amri na lazima kila mtu aweze kuzifata. Na kwa yule mwanaume ambaye ni zamu yake kumleta mke wake kwangu kunipa la duniani, nahitaji amlete ndani ya wakati. Bila kusahau, mwanakijiji atakayelima ekari moja yake itakuwa ni robo tu, lakini hiyo nusu na robo inayobaki yote ni ya kwangu. Kuna mwenye pingamizi ama kuna ambaye hajapenda? Na kama hujapenda, nyosha kidole juu. Kama uwezi, jifanye kama unajikuna, mimi nitaelewa.
Kumba chifu bado anaendeleza ubepari wake, anaendelea kuwanyanyasa wanaimaya, na muda si mrefu ametoka kumua mtu asiyokuwa na hatia. Mkumba, hivi utaendelea mpaka lini kumwangalia chifu akiwanyanyasa wanaimaya wakati una uwezo wowote wa kumfanya chochote? Mimi naona huu ni muda mwafaka wa kufanya mapinduzi sasa.
Mke wako yuko vizuri sana na inaonekana umtumii mara kwa mara. Safi sana, endelea hivyo hivyo.
Chifu, anaomba na mimi nikamuonje, maana wanasema kizuri kula na nduguye.
Unasemaje? Hivyo hujui kama hizi ni mila? Au nafikiri nafanya hivi kwa kupenda? Mimi nafanya hivi kwa ajili ya kutuliza amani katika kijiji chetu. Au nataka mizimu ikasirike?
Hapana chifu, umeninukuu tu vibaya. Unajua mimi na wanawake vitu viwili tofauti. Nitaka tu nikacheze naye. Si unajua na tabia za kike. Alafu wewe chifu. Basi nendeni mkaoge.
Bila shaka wewe ni mgeni kwenye hichi kijiji.
Ndiyo, mimi ni mgeni. Nimehamia muda sio mrefu kwenye hichi kijiji. Na umewezaje kulitambua hilo?
Kwenye kijiji hichi hauruhusiwi kumiliki kitu chochote kizuri kama redio, tochi na hata baskeli. Hivyo nilivyokuona tu na hiyo baskeli, nikajua lazima utakuwa ni mgeni. Haya, karibu katika kijiji chetu.
Hicho nini? Nini hicho?
Huu ni wanja na hichi ni kioo.
Lete. Lete! Lete. Wewe ni mgeni kwenye hichi kijiji. Kwenye hichi kijiji hauruhusiwi kujipodoa mtu yoyote zaidi ya mimi Piskari Chuchu Konzi. Chombo ya maana kabisa.
Upo?
Pole sana. Kwani unaishi mwenyewe hapa?
Hapana. Mimi hapa naishi na mume wangu.
Kwenye kijiji chetu kina mila za ajabu sana. Mwanamke yoyote haruhusiwi kupendeza au kujiremba zaidi ya dada yake chifu. Na pia kila mwanamke ana siku yake ya kwenda kumpa raha chifu, na maanisha kulala naye. Bila shaka huyu ndio mume wako.
Ndio, ni yeye.
Aya, karibuni kwa kijiji chetu.
Kambale, unahitaji nini kutoka kwangu?
Nduna, uelewi kabisa nahitaji nini kwako? Unadhani chifu anavyokusifia upo vizuri mbele yangu? Unahisi sitaki kuona uzuri unaosifia? Nimechoka kuhadisiwa. Nahitaji nikajionee mwenyewe. Maana raha ya ngoma uingie mwenyewe ucheze.
Kambale, naomba usinifanyie kitu unachotaka kunifanyia. Nakuomba. Kambale niache! Kambale niache!
Kambale. Unataka ukamfanya nini huyo?
Nikamfanya nini chifu wakati unajua mimi na wanawake vitu viwili tofauti? Nitaka nikacheze naye tu. Unajua mimi na michezo ya kike.
Nduna, tangulia nikukute nyumbani kwangu.
Udugu wangu, mbona unaniangalia hivyo? Kwani nimekukwaza? Alafu wewe.
Bila shaka huyu kijana ni mgeni kabisa hapa kijijini. Maana ni mgeni kabisa machoni mwangu. Ila ni mzuri. Hakika nimepata mtu sahihi maishani mwangu. Hey, unaililia yako. Wewe uogopi?
Mume wangu, hivi tunalofanya sio sahihi. Iwapo tutakamatwa, tutakufa. Bora turudi kwenye himaya.
Nduna, tumebakiza hatua chache sana kutoka kwenye kijiji. Kijiji kilichojaa dhuluma, manyanyaso na udhalilishaji. Siwezi kuona mke wangu anadhalilishwa mbele yangu. Jikaze tuondoke mke wangu.
Mnakwenda wapi? Hivi mnadhani mnaweza mkatoroka kwenye hii himaya? Hii himaya milango yake iko wazi kwa wale wanaotaka kuingia tu, lakini sio kwa nyie mnaohitaji kutoroka. Na mnaijua adhabu wanaoipata watu wanaohitaji kutoroka. Ila nyie nitawasamehe kwa sababu mke wako huwa ananikosha. Ila mkirudia tena, mtamua nyani huku na mwangalia usoni. Ayarudisheni makalio yenu kwenye himaya.
Zamzambi. Chifu, leo ni zamu ya mke wangu, na hivyo basi nimemleta bibie.
Nachokupendea, ikifika zamu ya mke wako huwa unamleta kwa wakati. Safi sana. Huo ndo uzalendo sasa.
Chifu, mimi ni mwananchi wako, hivyo basi hata mke wangu mimi pia ni mkeo. Mtumie vyovyote unavyotaka. Bibie, haya, tangulia ndani na hakikisha unamridhisha chifu. Vipi, umefanikiwa kugundua udhaifu wa chifu?
Hapana, sijafanikiwa kugundua udhaifu wake. Inaonekana chifu ni mtu hatari sana.
Hakuna marefu asiyokuwa na ncha, na imani ipo siku tutagundua udhaifu wake, na huo ndio utakuwa mwisho wa utawala wake. Tutachukua kila kitu mikononi mwake na vyote vitakuwa chini yetu.
Huyu mwanamke mbona mzuri na sijawahi kumtia machoni mwangu. Na pia huyu nahisi ni kitongoji mgeni. Sasa ngoja nimwahi mimi, yaani kabla chifu hajamwanza. Kumbe na mume wake umalaya tu. Sasa ngoja nikampe taarifa chifu.
Kumba, umefuata nini hapa?
Ngwale, hivi unajua kwa nini tulikukabidhi wewe himaya baada ya kufa baba yako? Kwa sababu wewe ni wa kiume. Tulijua utakuwa na busara na huruma kwa watu wako, lakini sio hivyo unavyofanya. Bora hata tungemkabidhi dada yako.
Mkumba, na unavuka mipaka sasa. Nadhani umesahau mimi ni nani katika himaya hii. Na unapata wapi ujasiri wa kuniuliza maswali kama hayo? Naomba nikukumbushe kitu. Mimi sio yule mtoto tena wa chifu, ila mimi ndo chifu katika himaya hii. Na ukirudia tena kuongea na mimi kama hivyo, sitajali wewe ni nani na ulikuwa nani katika himaya. Nitakuwa mchana kweupe na kila mtu akishuhudia.
Chifu, na habari nzuri. Kwenye hiki kitongoji kuna mwanamke ameingia, mtoto mbichi.
Mmewezaje kuhamia kwenye himaya yangu bila kutoa taarifa wala kufuata mila na desturi zangu? Na kwenye himaya hii kila mwanamke ana siku ya kwenda kulala na chifu.
kwa ajili ya kutuliza hasira za mizimu. Hivyo basi, tunamchukua mke wako na atarudi baada ya kukamilisha mila.
Hizo mila zako za kishenzi na za kipumbavu wafanyie hao hao uliowazoea. Usije ukajaribu kumgusa mke wangu, utajutia.
Kijana, hivi unajua unaongea na nani? Chunga sana mdomo wako, maana mdomo uliponza kichwa. Kambale, hemchukua tuondoke.
Nimekuja kumchukua tukacheze naye, maana mimi nina michezo ya kike, eti wananiita Mwajuma. Alafu wewe umeniumizia chifu wangu, sijapenda.